Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mola subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran amezungumzia watu ambao kwamba wanaojisahauzisha swala zao, bimaana wanajifanya hawana habari na habari wanayo. Mungu anasema fawailu lilmusallin, adhabu kali kwa wenye kuswali, ole wao wenye kuswali, maangamivu kwa wenye kuswali. Kina nani? Alladhina hum an salatihim sahun, ambao kwamba wao kutokamana na swala zao hujisahauzisha. Mtu amesikia adhana, amesikia iqama, imamu ameingia kiblani, mtu jifanya hasikii, yuendelea na kazi yake, wakati adhana imemwambia hayya ala sala, hayya ala alfalah, yeye akaendelea na shughuli zake. Adhuhuri akaiswali saa 9, alasiri akaiswali saa 12, magharibi akaiswali saa 2. Yani mtu huyu hatekelezi swala kwa wakati wake. Saa zingine huruka swala mbili, mwingine mchana mzima haswali, ikifika wakati wa isha yuko nyumbani anaswali subuhi, dhuhuri, asri, magharibi na isha. Swala hazina hata khushu', swala hazina hata khudu'. Mtu huyu Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema fawailul lilmusallin, huyu anamchezea Allah. Huyu Mola atamwadhibu kwa kunini? Kwa kujisahauzisha swala. Ndugu yangu, jambo la swala wallahi ni kubwa sana sana sana. Lazima tuhimizane, lazima tunasihiane ili turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndo connection pekee ya mwanadamu kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq.